Bismi
Lahi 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 Rahman Rahim.
nari nari Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa
Ashhadu an la ilaha illa
lahu wa ashhadu
Allahu wa ashhadu anna wa Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Haya maneno wacha nikwambie kwa Kiswahili, ujue ulikuwa unasema nini. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo.
Niko nayo.
Sema nakiri kwa moyo, na kubainisha kwa ulimi, na kubainisha kwa ulimi.
Nakiri kwa moyo,
Hadi nisaidie bana,
nakiri kwa moyo,
na kubainisha kwa ulimi
nakubalisha kwa ulimi kwa kwamba
ya kwamba nashuhudia kwamba
nashuhudia kwamba
hapana mola
hapana mola
apasaye
apasaye na avaliwa
kuabudiwa kuabudiwa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na hakika Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu si Mungu wala si mwana wa Mungu, isipokuwa ni mtume wa Mungu kama mitume wengine.
na hakika mwana ni mtume wa Mungu na Yesu mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu si Mungu wala sio mwana wa Mungu, isipokuwa mtume wa Mungu Kama watu wengine.
Sasa ndugu yangu, mtu akishasilimu huwa tunampatia jina. Sasa kuna jina unataka sisi tukutajie au uko na jina mwenyewe umeshajiandalia? Unataka sisi tukutafutie jina au umeshajiandia jina lako?
Nataka umtafutie jina.
Mpe huyo 1:18 kitabu cha Mathayo. Mathayo 1:18, jina chukua hapo.
Mathayo
1:18.
Mwalimu 1:18 inasema hivi. Naam.
Naam.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
Maliza. Mpe. Brother, kutoka leo utaitwa nani?
Yusufu.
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 Sasa wewe katika Waislamu wewe ni mgeni mheshimiwa, wallahi madhambi yako umesamehewa miezi 6, yani yale uliyoko, yani madhambi uliyofanya umesamehewa kama mtoto mdogo aliyezaliwa. Nimeona ndugu yangu amekuja hapo, nitajua kuna swali likakuwa muda ni mbaya. Mpe mic nimsalimie.
Sasa huyo ashakuwa Muislamu, Waislamu wa Manemba, mwangalieni ndugu yetu Yusuf.
Unajua kuna siku moja Ridhatana watu walienda kupatikana pale kwa jina la Baba Chumbulio na la Mwana Chumbulio na la Roho Mtakatifu, akarudisha nguo mwenyewe ameshachukuliwa na mwamba. Sisi hatufanyi kazi kama hiyo.
Huyo ni ngumu.
Haya, mpe ndugu yangu mic.
Ndugu yetu amesema alikuwa na mada lakini alikuwa na maswali lakini amekuja kuchelewa, lakini anataka salamu tukisha baadaye tamwalika kesho rasmi aweze kuporomosha mambo yake.
Haya. Brother, Habari gani?
Ndio. Salama.
Aha. Mimi naitwa Saidi, wewe?
Naitwa Tera.
Tera.
Ndio.
Tera, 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 Tera inakuwa kwenye kitabu gani?
Baba Ibrahim.
Tera, Tera, Tera inakuwa wapi?
Baba Ibrahim.
Mwanzo 11:25.
Mwanzo 11 21:12. Iko hapo Mwanzo 21:12. Tera iko hapo, sawa, haina shida. Mwanzo nimeshaelewa.
11:25 Mwanzo.
11:25.
Ndio.
Baba Ibrahim.
Na watoto wa Ismaili, sawa, tuendelee. Ehe. Tera.
Ndio.
Unasemaje brother?
Nilikuwa tuna pita pita hii mtaa nikaona mdahalo mzuri sana na nikaona niweze kuwasalimu nione nini kinaendelea.
Ndio. Asante. Ndio. Ehe.
Nikafurahia kwa sababu pia Quran 16:125 inasema waite waje watu katika waje ya Mola wako, katika njia ya Mola wako muweze kujadiliana nao katika amani na katika upendo.
Ndio.
Hiyo nikaona sawa, kama tunaweza kuja hapa ili tuweze kunifundisha elimu ya Kiislamu ama ya Kiarabu, nami pia mimi niweze kuja katika na Kristo, kwa sababu katika Timotheo wa pili 1:17 inasema hatujapewa Ya ujasiri.
Ndio.
Sasa